Kumkabidhi baada ya kutuchangia Wahindi waliotuchangia, na huyu kaka akatuchangia milioni 6, Wahindi wakatuchangia milioni 4.5, wengine waliendelea kutuongezea mwenye laki, mwenye 200,000, mwenye 50, 60, ndio tukafikisha milioni 15. Bado tunadaiwa milioni 10. Na ametuambia kwamba hiyo hela iliyobaki tutailipa kwenye benki, tuwe tunaweka risiti. Yeye amesema hawezi kurudi huku kutokana na uzee alionao. Alisema risiti mkishakamilisha hizo risiti mkaziweka, nitatuma mtoto wangu aje aweke sahihi.
Mheshimiwa Diwani Manyama, Mungu akubariki kwa huduma hii. Sister, tunashukuru kwa kazi yako njema ambayo umefanya. Hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki ambacho kimekuwa sehemu ambayo imetugusa sisi, kwamba katika maombi yetu ya siku 21 tukapata mguso kwamba ni vizuri kama kanisa, moja ya maombi yetu kuhitimisha, leo tunahitimisha. Lakini katika hitimisho tukasema ni vizuri twende ili tuweze kuwaona watoto na tuweze kuomba nao na tuweze kufurahi nao. Lakini ili kuonyesha katika Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema, maana mimi najua mawazo nayo kuwazia. Watoto Mungu anawawazia mawazo mema.
Amen.
Semeni ameni.
Amen.
Mungu anawaza mema juu yenu. Mko hapa lakini Mungu anawawazia mema.
Amen.
Sisi kuja hapa si akili zetu zimetutuma, ni Mungu tu ametutuma kwamba nendeni mkawaone. Na hata nafurahi kusikia kwamba kuna watu wengi wamekuja, hao watu wameongozwa na Mungu, ikimaanisha kwamba Mungu anawapenda. Ndio maana nilifurahi pale ule wimbo mliimba, Mungu ni pendo. Tuimbe. Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Watoto wote,
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni,
sikilize
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu, Haleluya. Mungu ni pendo,
apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
watoto. Kwa hiyo tumekuja kuwaonyesha ule upendo wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesikia vitu sister ametuambia, kama kanisa tutamuomba Mungu tena.
Amen.
Yeye atatupa uwezo na tutaendelea kuja kuwaona.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ya majukumu tulio nayo na mambo mengi tulio nayo, sister amesema amejenga nyumba tatu na zote za miti. Tutakaa humo ndani. Bwana asifiwe sana. Ili tucheze na nyie, tufurahi na nyie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi ni baraka iliyoje kwamba nimekuja na uongozi wote wa kanisa kwa lengo la kuomba na nyie, kwa lengo la kuwa pamoja na nyie na kufurahi na nyie. Bwana asifiwe sana. Basi kwa niaba ya kanisa nitamuita mama mchungaji ambaye ni mchungaji Ana, atatuwakilisha kukabidhi vile vitu ambavyo tumekuja navyo.
Makofi, maana ametupa pumzi, ametupa uhai, ametupa uzima, ametupa siku ya leo. Piga makofi tena na vigelegele. Namshukuru Mungu sana, Muumba mbingu na nchi, ambaye ametupa siku ya leo.
Amen.
Kwa jinsi ametupa neema na kutupa kibali, kutupa mtumishi wake mchungaji wetu Noah Lukumai, pigeni makofi. Kwa maana haya makubwa ambayo tumekuwa nayo City of Glory.
Amen.
Sio mara ya kwanza sisi kutembelea vituo vya watoto yatima, lakini katika kanisa letu kila mwaka tunafanya hivyo zaidi ya mara tatu. Tunakuwa tunafanya na watoto kwa mwezi wa 6 na mwezi wa 12 kabla ya Krismasi. Tunakula kwanza Krismasi na watoto, tunawapelekea vyakula vya Krismasi na ndipo kanisa linakula Krismasi. Na wakati wa mfungo.
21, kati ya mambo ambayo Mungu alisema na mtumishi wake Lukumai ni juu ya kuwaona wazee wasiojiweza pamoja na yatima.
Wow.
Na hilo tumelifanya siku ya Alhamisi. Tumeona vituo vikubwa vya serikali viwili vya wazee wasiojiweza, tumewapelekea vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali, na walifurahi, yani walimshangilia Mungu sana.
Wow. Wow.
Na siku ya leo imekuwa ya baraka kwa sababu tunamshukuru sana Mungu pia kwa ajili ya mshirika wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Manyama
Amina. Amina.
pamoja na mke wake Mheshimiwa Debora, Mheshimiwa serikali. Wamekuwa chachu nzuri ya kutupa mlango wa kuja mahali kama hapa.
Amen.
Zaburi ya 136 mstari wa kwanza anasema kwamba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake za milele.
Wow.
Lakini mstari wa 7 anasema amefanya mianga mikubwa kwa maana fadhili zake za milele. Hata sisi kufika mahali hapa kukutana na sister, kukutana na watoto hawa ni mianga ya Mungu. Ukimtumaini Mungu, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amen.
Ukimngoja Mungu, Mungu anafanya.
Amen.
Amen.
Kipekee sana nimshukuru sana sister. Kwa kweli sister ni hazina. Mpigeni Mungu makofi kwa ajili ya
Wow.
sister. Ni hazina kwa sababu mimi kama mchungaji ningeweza kusema labda angeweza kuwa hata kiongozi wa serikali, hata rais, hata waziri, kwa sababu ameeleza background ya mlikotoka na mlikofikia kwa kupitia kichwani bila kuandika popote, na ameeleza mpaka imetushawishi na tukahusika na kituo hiki.
Wow.
Lakini pia niambie watoto wadogo, sisi nao tunaona mbele zenu ni wa mama zenu na baba zenu na wazazi wenu.
Amen.
Tunawapenda, tumefurahi kuona nyuso zenu kwa sababu mmeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa sababu mmeumbwa kwa mfano wa Mungu mnafanana na sisi pia. Na ndio maana Mungu anatuleta tuwe pamoja na nyinyi. Amen.
Amen.
Nimesikia watoto wakiimba vizuri, lakini kizuri zaidi nimefurahi jinsi ambavyo watoto mmeanza kutamka mwisho wenu kwamba kutakuwa na madaktari, kutakuwa na mainjinia, kutakuwa na walimu,
Wow. Wow.
Yeah.
kutakuwa na manesi, kutakuwa na masista, kutakuwa na mapadri.
Wow. Wow. Wow.
Yeremia anasema 29 kwamba mawazo anayowazia nyie watoto ni mawazo ya amani.
Amen.
Ndio maana kila siku hamjakosa chakula kwenye hichi kituo, kwa sababu Mungu anawazia mawazo ya amani.
Yes.
Na mkiwa katika kituo hiki, endeleeni kushika rozari zenu kuwaongoza, kwa sababu maandalio ya moyo ni wanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu.
Amen.
Mungu anataka uwe nani kesho anajua. Yamkini humu kesho atakuwepo rais, mpigeni Mungu makofi.
Wow.
Sababu ukiwa mwanajeshi, ukiwa daktari, ukiwa mwalimu, kesho unaweza kuwa rais, kesho unaweza kuwa waziri, kesho unaweza kuwa mheshimiwa fulani ukatuongoza. Lakini katika kituo hiki watoto wazuri nawapenda. Mmemwona sisi jinsi ambavyo ameshika vitu kichwani kwake. Na nyinyi mkienda shuleni, mkifundishwa shuleni darasani, shikeni kila kitu, sawa watoto? Na mkija huku nyumbani kwa sister, hosteli, wakati wa kufanya revision, fanya revision kila kitu ambacho umejifunza shuleni ili mshike kama sister. Mkienda kwenye mitihani mtafaulu, mtakuwa watu wakubwa katika nchi ya Tanzania.
Wow. Wow.
Na mkiwa shuleni, mkikuta watoto wenye tabia mbaya shuleni, waambieni katika jina la Yesu Kristo hamtuwezi, na kupitia nyie mkawakomboa watoto walioko shuleni. Sawa watoto?
Wow.
Maombi yetu ambayo tumeomba sister katika maombi yetu siku 21 katika kanisa la City of Glory. Maombi, katika maombi tumeomba maombi kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya wananchi, lakini pia tumeomba kwa ajili ya watoto. Na hata tumemaliza kuamkia alfajiri, tumetoka mkesha saa 11 na sasa tuko hapa na saa 3 tuko kanisani tunaandaa maandalizi haya. Tumeomba tukamwambia Mungu, tunawakomboa watoto wa kiume katika serikali yetu, katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawakomboa watoto wetu wa kiume na roho za ushoga, roho za ulawiti, roho za kuharibu watoto. Tumekomboa kwa siku 21 na leo tumehitimisha. Tunaamini ya kwamba watoto wa kiume wa serikali ya Tanzania watakuwa tofauti na watoto wote ulimwengu mzima.
Wow. Wow.
Tanzania itatokea vitoto vya kiume, watoto vijana marijali ambao wanaweza kumiliki nchi na kuongoza dunia.
Wow. Wow.
Wakati dunia inatamani wapate wapi kijana mwanamume mwenye nguvu wa kuweza kumiliki mke, wa kumiliki serikali, kuongoza dunia, huyo mtoto wa kiume atatokea Tanzania.
Wow. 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 Wow.
Kama iliwezekana kwa rais aliyepita hayati John Pombe Magufuli aliyefariki, mwanamume aliyezaliwa akasababisha dunia nzima ikasema ya kwamba korona haiponyekeki, wanasayansi wakasema haiponyeki, korona haiwezekaniki.
Lakini mwanamume mmoja aliyezaliwa Tanzania akasimama akasema, kuanzia tarehe 1 hii mwezi wa 5, Mei Mosi, wacheni watu wakazike wafu wao. Na si wazike wafu wao, hakuna korona Tanzania. Na korona iliondoka Tanzania. Kwa jinsi hiyo naamini ya kwamba kupitia watoto wetu wa kiume Tanzania tulioomba, hatujaomba kwa ajili ya tuliozaa matumboni, kwa sababu tuliozaa matumboni wanaishi na hao wengine. Tumekomboa Tanzania nzima. Kwa miaka 5 na iendayo 10 ijayo tutakuwa na wanaume bora katika Tanzania.
Wow.
Na kwa kudhihirisha hivyo, ndani ya siku 21 tumepata ripoti ya kwamba yuko mtoto amekombolewa kwenye shule moja katika jiji letu la Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini Mungu kwamba tutapata watoto bora katika nchi yetu ya nini? Ya Tanzania. Watoto sisi mara kwanza kuwatembelea, tutawatembelea tena na tena. Mpigie tu makofi Mheshimiwa Diwani, kwa sababu maono yalikuwa kwa mtumishi wa Mungu Lukumai, lakini mwanga utokee wapi? Mwanga utokee kwa Mheshimiwa Diwani. Amen. Tumebebea vitu vizuri. Cha kwanza kabisa tumeweza nyumbani kula watoto wetu chips na kuku na sausage na zile zinaitwa tomato. Za mtakula kuku, leo mtakula chips. Unapenda chips? Unapenda kuku? Mbona hujashangilia nikaongeze kuku wengine huko? Shangilia basi. Tayari makarei kule anachemsha kuku za kutosha. Na
Sasa upokee zawadi hizi ambazo tumekuja navyo, kama ambavyo aliwakilisha mama kusema, kuna mchele, kuna sukari, vyakula, kuna maharage, kuna mboga za aina mbalimbali tumekuja navyo. Bwana asifiwe sana, ili kwamba watoto wetu waweze kupata chakula, na katika funga yetu basi Mungu aendelee kuwabariki. Tumekuja na taa.
Kwa kutuletea chakula cha watoto, mmetuletea nguo za kuvaa, mmetuletea miswaki na juisi na biskuti, watafurahi watoto. Wasema hata ukibeba kilo 100 za mchele usipoleta juisi watoto wanaangalia kama hujawaletea kitu. Na sasa hivi wako wanafurahia kweli.
Kweli kabisa.
Tunashukuru Mungu awabariki na waongezee mlipotoa.
Amen. Amen.
Sisi tutaendelea kuwakumbuka kwenye sala.
Amen.
Asanteni sana. Mimi najua kwa jina hamjanisikia, mimi naitwa jina langu Sisabero na Mdendemu. Toka ndani ya mioyo yenu na roho zenu kwa kujituma. Kwa kweli ni upendo wa pekee. Kwa kujituma kwenu tunawashukuru. Mungu azidi kuwabariki na kuongezea neema na baraka tele. Sehemu mnayotoa mzidi kuongezewa. Mzidi kupata na nguvu nyingi za kiroho na kimwili. Mbarikiwe sana, tunawashukuru. Asante.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa diwani wa kata ya Wazo, hapa tupo mtaa wa Madale kwenye kituo cha kulea watoto yatima cha Mama wa Huruma. Kituo hiki kiko karibu kabisa na zahanati yetu ya Madale. Leo hii kama mnavyotazama, nikiwa kama diwani wa kata ya Wazo mwenye jukumu la kuangalia affairs za wananchi wangu wote kwa ujumla, wakiwemo na watoto yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuwaona wadau mbalimbali, watu wema, watu wenye moyo wa huruma wa kuwasaidia watoto wetu yatima. Hapa leo nina furaha kubwa sana, nimeambatana na mchungaji kiongozi wa kanisa la City of Glory. Ni kanisa ambalo lipo pale Afrikana. Wamekuja kuwatembelea watoto wetu yatima. Wameleta vitu mbalimbali, wamewaletea nguo, wamewaletea juisi, wamewaletea mchele, wamewaletea unga, yani na vitu mbalimbali. Wamewaletea na chakula, wanapika chipsi, wanapika na kuku leo, watoto wanakula, wanafurahia. Kwa kweli mimi kwa niaba ya serikali nimshukuru sana mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Noah Lukumai, kwa moyo wake wa upendo, pamoja na mama mchungaji, wazee wa kanisa na washirika wote wa kanisa la City of Glory. Mmefanya jambo kubwa kweli kweli kuja kuwaona watoto hawa na kuja kuwatembelea. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya serikali yote ya ndani ya kata ya Wazo kwa kukubali kuja kuwaona watoto hawa. Mimi niwashukuru sana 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 sana, na nitoe tu wito kwa makanisa mengine, misikiti na wananchi wema ambao wanakula na kushiba, wawakumbuke watoto yatima. Watoto hao wanahitaji msaada, wanahitaji kupendwa. Unapopata muda wako kwa kile ambacho Mungu amekujalia, wakumbuke na watoto yatima. Njoo hapa Madale, karibu na zahanati yetu ya Madale, almaarufu kwa Mzee Kawawa. Ukifika hapa ukiulizia kituo cha watoto yatima cha Mama wa Huruma, watakuleta hapa. Leta nguo, leta viatu, leta pesa, leta chakula, watoto hao wafurahie. Ni baraka kubwa sana kwa kweli. Kanisa la City of Glory mmetugusa kama serikali, na hatuna cha kusema isipokuwa tunawashukuru, na ninawakaribisha tena na tena ndani ya kata ya Wazo, mje tushirikiane kwa ajili ya kuwalea watu wote wenye mahitaji maalum. Tumemsikia sister ambaye ni msimamizi wa kituo hiki ameeleza mahitaji walionayo, kwamba ili eneo aliopo hili mwenye eneo anahitaji kulipwa ili awaachie waendelee kuwalea watoto wetu. Alikuwa anahitaji milioni 25, wameshapata takriban milioni 15, imebaki milioni 10. Niwaombe wananchi wa ndani ya kata ya Wazo, ninajua hamjawahi kuniangusha. Ninapowaombeni tunashirikiana, tunafanya. Tulete hiyo pesa hapa kwa sister, atatupa maelekezo. Njoo leta mchango wako, tuwasaidie tununue ili eneo kwa ajili ya kuwalea watoto wetu. Yumkini watoto wetu tuko nao nyumbani, tunawalea, wana baba wana mama, lakini watoto hawa hawana baba hawana mama. Tupande kwa ajili ya hao watoto. Njoo tujitolee. Una shilingi 50,000 leta, una 100,000 leta, una milioni 1 leta, una 500,000 leta. Ninaamini kwa umoja wetu wananchi wenzangu wa ndani ya kata ya Wazo yenye mitaa 8, tukishikamana kwa pamoja kuanzia Salasala mpaka huko Nyakasangwe, Madale yote, Mivumoni, Kisanga, wote tukaleta vitu hapa, tukaleta hizo fedha, tutakomboa hichi kituo na tutakuwa tumepata baraka kubwa sana. Kwa hiyo kama diwani niwaombeni tuje tumuunge mkono sister, yupo hapa muda wote, tulete michango yetu, atapokea na itatusaidia kulikomboa ile eneo na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea kupata huduma zilizo bora na tuendelee kuwalea watoto wetu. Mimi niwashukuru sana, naomba tuendelee kushirikiana, na kwa kweli kipekee niwashukuru sana washirika wa kanisa la City of Glory, na mimi niwaalike kanisa ambalo linakumbuka watoto yatima, kanisa ambalo linakumbuka wajane, hilo ni kanisa sahihi, liko pale Afrikana. Karibuni, ni mahali ambapo ninaamini ukifika huwezi kutoka kama ulivyoingia. Njoo tumwabudu Mungu mahali pale, njoo tumtukuze Mungu mahali pale, kwa sababu kwa kweli kama serikali na mimi kama diwani wametugusa kuona moyo huu wa washirika kujitolea kuja, ni mahali sahihi. Pale Afrikana ukifika utaliona bango kubwa la City of Glory. Karibuni sana, ili kwa pamoja tukiungana tuendelee kuwalea watoto yatima na kuunga mkono maono haya, na huu utakuwa ni mfano bora kwa makanisa mengine hata yale makubwa sana. Tutumie sehemu ya fedha zetu tunazopata na yale ambayo Mungu ametujalia kuwasaidia watoto yatima na kuwalea na wajane. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.